Muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Pole sana kwa jamii kwa kupoteza mtoto wenu, lakini katika mambo yote neno la Mungu ndio linatutia moyo. Katika kitabu cha Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Jehova ko ole kimwechini ak kimnotenyo, toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Wakati wa msiba tunastahili kujikumbusha Mungu ni nani. Ng'o Jehova ole kemi? Jambo la kwanza, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kimbilio ni pahali ambapo mtu akiwa na shida na matatizo aende pale atapata usalama. Hii dunia ambayo tunaishi hakuna usalama, kuko na shida mingi, tabu, magonjwa, kifo, lakini ni kwa Yesu peke yake ndio kuna usalama. Mi kalyet eng Kiptayat Jeiso. Kwa jamii ya mtumishi wa Mungu Jimmy na Mama Jane, wacha Mungu awe kimbilio lenu na mpate amani na kutulia moyo. Jambo la pili, Biblia inasema, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Siku ya mwisho Biblia inasema vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, lakini wale ambao wamemkimbilia Bwana, jina lao litapatikana katika kitabu cha uzima. Wacha Mungu awe kimbilio lenu. Kitu cha pili, wacha Mungu awe nguvu yenu. Kany koek Jehova kimnotenyo. Wacha awe nguvu yetu. Kifo ni uchungu, kifo inashtua, lakini habari njema ni ya kwamba Yesu Kristo alipoenda kwa kaburi ya Lazaro, ingawa alikuwa amekufa siku 4, Yesu akasema, "Fungueni kaburi." Watu walilia, lakini Yesu akamwambia Lazaro, "Lazaro, toka." Na Lazaro ambaye alikuwa amelala, alikuwa amekufa, akafufuka, kwa sababu Yesu ana nguvu zaidi ya kifo. Hata huyu dada wetu ambaye ametutangulia, tukimwamini Yesu Kristo, yeye ni ufufuo kwetu. Jambo la mwisho ambao tumekusanyika hapa, Jehova ko toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Wakati wa mateso, wakati wa msiba, msaada haitatoka popote. Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame nayo milima. Msaada wangu unatoka wapi? Biblia inasema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu anatumia watu kuleta msaada. Naomba akutumie wewe pamoja na mimi tutoe msaada ya kusaidia kazi iliyo mbele yetu. Usisahau ya kwamba wacha Mungu awe pamoja nasi. Wakati huu ni mgumu, lakini Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni nguvu, na Mungu kwetu sisi ni msaada. Wacha Mungu awe pamoja nasi. Kwa hii harambee awe msaada na tuweze kufanikiwa na shughuli iweze kuendelea. Mungu awafariji jamii, tunazidi kuombea, tuko pamoja nanyi. Bwana akae nanyi. Nafikiri nitarudishia mchungaji, alafu ata hand over.